A wise man once told me, you are who you are. So baby please usibadilike, nakupenda how you are. Na kweli Mungu aliumba msupa, tupe ndio mastaa.
Oh yeah. Welcome back, DJ Genius. Cut the music. Oh, Narok, what's good? Wasongo Narok, tumedance, tumechoka. In case you're just joining us, hii show inaitwa 2-Bonge. We keep it real about issues on HIV prevention ambazo zinatu affect sisi sote in general. Si ndio vipi?
Kabisa. Yeah, lazima tu abstain, na kama huwezi ku abstain kuna kinga. Alafu kuna kitu kimoja last week tulikuwa tumeongea, last time tulikuwa tumeongea kuhusu kujijua. Lazima ukapime, ujitambue, sio? Narok oyo.
Oyo.
Sawa, Aisha
All right, so we are about to have a special performance by none other than Teardrops.
Yeah. Yeah. Nakuaje man?
No.
All right, do you think, Teardrops? Twende kazi.
Awesome. Ndio manake cause mamake hakuwa ikuwa round na babake alimuita useless. Mwalimu wake alisema alikuwa good for nothing cause how comes alikuwa na hata classes due to lack of school fees na babake alikuwa huko nje looking for karo. So dem alikuwa failure all her life until vile one day alikuja ka surprise kila mtu, alikuja akapass a pregnancy test. Na hapo ndo penye boyfriend wake alimdamva text, so nobody was around to congratulate her. One year later alizaa mtoi akamuita Hope. Alimuita Hope ndio despite every time atakuwa na go through challenges huko nje, alikuwa anajua home kuna hope. Alimuita Hope ndio akiona challenges ajifunze kukopa. Alimuita Hope cause ni alifanya kwa shingo so aiweka rope. So kwa majina kamili alikuwa anaitwa Rebecca. So kila jioni Rebecca hutoka kwa nyumba akiwa amerembeka, ndani ya begi amebebeka, destination Tribeca.
Eish, hey, hey, hey.
Amedunga buibui, utadhani anaenda Medina Mameka, ama kuna vile anaenda heaven na kuna appointment na Mecca. But ndani alikuwa amedunga mavazi fupi, kati ya rinda lake na chupi ungejua tofauti ni upi.
Oh.
Kenya ungejua ni ati Kenya kwa hiyo ni self confidence ni inborn, unahitaji short skirts ili ujiamini. Of course ningekuwa mini skirt ningemfika chini ya magoti na ningemlipia boda boda, angenitisha dala dala bills, dala dala bills.
Yes.
Huwa alikuwa anapenda kusikiza ngoma za kina Wyclef cause mguu zake zilikuwa zinakaa kama G-Clef na zigwembe zake zilikuwa zinakaa kama treble clef design akitembea. Alikuwa anatembea in rhythms. Usikia alikuwa na make smile sometimes ilikuwa inakaa bitter, but zile vidonda za kwa roho yake zilikuwa ni deep kuliko poetry. Ukimuuliza how are you, anakuambia kama mursik niko sawa. Mademu wenzake huko nje wakifikiria vile watarudi shule wakuwe mapilot, alikuwa anajikuta akifall out of space wadhani msee mwenyewe amequit job ya NASA, cause ulimwengu wa NASA ilimu accept with open arms kama statue ya Christ the Redeemer. Alijikuta akichungulia kwa madirisha za Mercedes Benz na Bima. Wahenga walisema keep your friends close and your enemies much closer, ndio maana most of our closest friends utawapata rafiki. Rafiki zake ni Betty, Maggie, Sabi na Joy. Ataambia Hope tuko na Emmanuel and God is with us. Hiyo timeless nimespend hapa ni timeless. Nimejua hii life ni drama, Kiswahili na English ni grammar, but Sheng ndo lugha ya mama. Na ukidhani mi wazimu like father like son, then God must be crazy. Cause kama singekuwa msanii basi ningekuwa conductor, I was destined for the stage.
Hey. Kuna wafans hapa.
Shukran.
Yo, teardrops.
Yeah.
Nimesikia kwanza teardrops kwanza.
Wait, wait, wait. Let's give it up for Teardrops. That was amazing. Amazing sana.
Yo, teardrop.
Yeah.
Nimesikia ukimtaja Rebecca.
Alikuwa prostitute, na reason why alikuwa prostitute ni because alipata mtoi na angeweza keep up, angeweza kana mtoi, angeweza ilikuwa tricky day, unaona?
Hali ya maisha ilikuwa mbaya. Sex worker, yeah.
Yeah, hiyo design akaamua ka sex worker.
Sex worker.
So Kenya aliko through na akachange, akareform from kuwa sex worker, alikuwa inspired na after kupata mtoi mwingine kwa street.
Okay, it's a good thing that kama nyinyi wanaume ndo mko hapa frontline leo. Manake mbona ni hard kutumia condoms? Why do you think it's so hard?
Wanaume.
Yeah.
Yep.
Unajua watu wengine wewe unaona ni hard maybe.
Consistently yani. Manake yaweza kuwa siku moja unatumia, kesho ujifanye usahau.
Kila saa.
Manake kujifanya usahau.
But I think tu ni venye mtu amekuwa raised yani.
Ah.
Ni wewe utaamua. Unajua kuna responsible men na kuna men just wako tu hapo because it can happen anytime, see?
Kweli. Very true.
Yeah.
When it comes to condoms, most of the time tuna focus on the men, but what about us, the ladies? Is it hard to tell your man to use a rubber, ama is it easier for you to pop a pill in the morning?
Naitwa Beth Sauti Sikika na mi na prefer condoms kwa sababu P2 na hizo dawa hizo sijui Zina prevent to pregnancy, but CD ina prevent pregnancy, HIV, STIs, unakuwa uko safe.
The emergency pill.
Naitwa Ivy from Sauti Sikika. I'm still young. Kubeba mtoi sahii si rahisi na kubeba ugonjwa zingine sahii si rahisi kabisa. So I have to make my mind, ni set to mind yangu niseme no.
I'm Julius from Narok. Okay, as far as contraceptives are concerned, okay, are there male pills that can substitute female? No, I'm not fighting about women, but men are there.
Yeah, that's true.
We are supposed to release these women.
Boy child, there is a boy child.
Yes, we are supposed to release women.
Yeah.
They have been using contraceptives, those pills for a long time. Okay, are there those male pills that us, we can take?
Emergency pills.
Yes, and what are their effects on us, on our health, and
Yeah. Mwanaume unapiga.
Wait.
their disadvantages and advantages too?
One, it shows that he is taking responsibility as a man in terms of prevention of unplanned pregnancy.
Yeah. Very true.
That's very important. The second issue is, you see, for female, there is only one egg released in a month.
True.
For a man, he releases millions, millions of spermatozoa.
Millions of egg.
It has been very tricky to find a very good method for men, but currently there are methods which are under research, that is both a pill and an injection, but they are not in use currently, but soon we shall have a male pill and an injection which the male can use to prevent pregnancy.
A pill.
Okay, I'm Spencer. There's this drug that is being sold around. I've heard about it, but I got no more information about it, actually. It's known as PrEPs. Will you please tell us more about it?
PrEP is a new HIV prevention intervention. PrEP is meant for anybody at ongoing risk of HIV infection. I'll give, for example, people who have multiple sexual partners, people who experience frequent condom busts, and PrEP is good for people in discordant relationships, like that time when they want to have children. But now for PrEP, for it to be effective, you have to take it at least 7 days before exposure. And after exposure, you have to be on it for at least 28 days. Now, for PrEP again, you have to use it in combination with condoms, because PrEP will not prevent pregnancy and other STIs. It's only for HIV prevention.
All right, so you mentioned a word which is disconduct. What is that?
Discordance is a situation where, like for married people, where one person in that union is positive and another one is HIV negative.
All right. So Teardrops, thank you so much for that powerful piece pia. So tuna kila county tunaenda tunafaa kujua kuna talent gani, all right?
Yeah.
So this is the time to dance, kujiachilia, manake tumesema ni conversations na ni burudani at the same time. So kumbuka to keep the conversation going on our social media platforms, Twitter, Instagram, Facebook, utatupata @AishaWanjiku_ Jamal Gaddafi, hashtag ya kutumia ni Tubonge. DJ Genius, fanya mambo yako basi.
Ambulance. Kesho ndamuke na mababulas. Nikunywe supu nisikie fandulas. Angiki isha tena repeat repeat. Taka ni 11 waite ambulance. Kesho ndamuke na mabambulas. Ikimeshika nisikie eh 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 eh. Wacha iende taka 11 eh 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 eh. Nisikie eh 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 eh.
I need an ambulance, I need a girl them. Rewind select up on the anthem. Need me a doctor to come on the floor. Oh, this girl a killer, she murder, she raw. No woman, no party, we said that before. I'm high and you're high, but we want some more. Me hands on your waist and my stick on your drum. This make
And everyone a rev like so say. It's a holiday, it's a holiday. It's a holiday, it's a holiday. In Jesus we party like so. And that's time in a rev like so. Holidays like a summertime when we go and have party time. Show your talent and skill. Party time is not a shy time.